Naam, mtazamaji wa Trend TV, nadhani utakuwa unafahamu kwamba hivi karibuni bwana HARMONIZE Konde Boy aliamua kuwachanganya kidogo wadau mbalimbali kuhusiana na situation ambayo ilikuwa imehappen. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba HARMONIZE bwana alionekana akiwa yuko katika restaurant analishwa, na ilikuwa haijajulikana kwamba alikuwa analishwa na nani, lakini ulikuwa unaonekana tu mkono wa mwanamke, na watu wengi sana walikuwa wameanza kujiuliza kwamba yule mwanamke ni nani. Hicho ndo kitu ambacho watu wengi mno walikuwa wakijiuliza kwamba huyo bidada atakuwa nani, maana kuna page mbalimbali zikaanza kuposti kuhusiana na hiyo situation, kila mtu akiwa anataka kufahamu exactly kwamba yule aliyekuwa akimlisha pale ni nani. Maana HARMONIZE mwenyewe aliposti hiyo video katika comments katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, alafu akaandika kwamba "I don't think anyone has had this dessert before", akiwa anamaanisha kwamba sidhani kama kuna mtu alishawahi kulishwa hiki chakula hapo awali. Dessert ni chakula fulani hivi, baada ya kupiga menu kuna kitu ambacho unakula baadaye, vitu fulani hivi vitamu vitamu kwa ajili ya kuweka mdomo sawa. Kwa hiyo ndo akaandika hivyo kwamba sidhani kama kuna mtu ameshawahi kulishwa hiki chakula kabla. It's good. It's got to be the best dessert ever. Yani hii ndio dessert bora zaidi ambayo nimeshawahi kupata. I drove all the way from my house just for this dessert. Yani nimeendesha kutoka nyumbani mpaka hapa ili mradi tu nilishwe hiki chakula. So huu ni ujumbe ambao HARMONIZE alikuwa ameuandika katika Insta story yake ambao umeibua mjadala. Kwa hiyo mjadala ukaanzia hapa tokea siku ya jana bwana, jana usiku. Umeona bwana, ndio hii video ilikuwa imesambaa huko mtandaoni na kila mtu alikuwa anataka kujua exactly kwamba bwana Konde Boy ni nani ambaye yupo katika mahusiano naye. HARMONIZE ni nani ambaye anayemzungumzia kwamba anamlisha na ameendesha gari kutoka nyumbani kwake mpaka hapo kwa ajili tu ya kulishwa hicho chakula. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikiwafanya watu wengi sana wakiwa wanajiuliza na kila mtu akaja na majibu yake. Kama unavyoelewa kwamba tunafahamu kwamba HARMONIZE bwana amekuwa close na baadhi ya wadada hivi karibuni, lakini watu ambao wamekuwa wakihusishwa sasa hivi na HARMONIZE ni watu wawili. Kwanza ni ex wake ambaye ni Posh Queen, mwanadada ambaye alikuwa ameachana naye hivi karibuni, na watu wengi sana wakahisi kwamba huenda ni Posh wameamua bwana, wamejizuia kwa muda mrefu, lakini wameamua tu waonyeshe wazi kwamba wamerudiana. Lakini pia kumekuwa kuna wapambe wale wa Konde Boy wamekuwa wakihisi kwamba huenda akawa ni Kajala. Umeona bwana. Kwa hiyo kila mtu alikuwa na majibu yake. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anazungumza kile ambacho yeye anachokijua. Wengine walikuwa wanahisi kwamba ni Posh kwa sababu kuna katika ile video kulikuwa kunaonekana kuna hizi bangili ambazo huyu bidada alikuwa amezivaa, na wadau wakahisi huenda ni bangili ambazo amesha kuonekana pia Posh huaga anavaga mabangili fulani hivi mkononi. Kwa hiyo watu wakahisi kwamba atakuwa ni Posh kutokana na kwamba tokea Disemba mpaka hii Januari watu wamekuwa hawamuelewi HARMONIZE na Posh kwamba kuna nini ambacho anakifanya, huenda wanataka kurudiana, kwa sababu tumekuwa tukiwaona HARMONIZE akiwa yuko na mtoto wa Posh, lakini pia Posh naye tumekuwa tukimuona yuko close na mtoto wa HARMONIZE. Kwa hiyo watu walivyoona hivyo wakajua kwamba okay, maybe wameamua waweke mambo bayana, lakini haikuwa hivyo. Wengine wakahisi kwamba huenda ni Kajala. So comments zilikuwa ni nyingi, na hata hapa katika baadhi ya post ambazo zilikuwa zimepostiwa jana ni kwamba wadau wakaja wakaweka comment zao hapa. Kwa mfano huyu hapa Msukuma Cutting ameandika kwamba bwana huyo ni Kajala, Kajala amerudi, anaitaka ile gari mpya ya Konde. Kwa maana kwamba bwana huyu atakuwa ni Posh. Kuna mtu hapa ameandika Kajala. Kuna mtu anasema kwamba huyu atakuwa ni Lulu Diva. Kuna mtu anasema kwamba huo ni mkono wa shetani, huo ni mkono wa Shumileta. Kuna mtu hapa amekuja amecomment anasema bwana huyu ni Shishi Food tu, hamna mtu tofauti na Shishi, ndio anaye husika na misosi. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu kwamba huyo ni Posh Queen bwana, wameamua warudiane. Kwa mtu amekuja kaandika Lulu Diva. So kila mtu amekuja kuweka comment yake. Umeona bwana? Na ukiachana hizo comment, baadaye sasa muda mfupi tu baadaye kuna video zikaja zikavujishwa bwana na Kari kwamba kumbe yule hizi video zilikuwa zinamuonyesha HARMONIZE alikuwa yupo close na mrembo, huyu hapa si mwingine bali ni ABIGAL. Umeona bwana? Kwa hiyo kuna moment tena tukamwona HARMONIZE akiwa yuko klabu na ABIGAL. Kwa hiyo wadau wakasema kwamba okay, kama ni issue hizo Kama HARMONIZE ameonekana na ABIGAL, basi hata ule mkono huenda ukawa ni wa ABIGAL. Kwa hiyo wadau wakaanza kufuatilia kwa karibu sana baada ya video kuonekana HARMONIZE akiwa yuko na ABIGAL Club, watu wakaanza kufuatilia na baadaye ndo wakaja wakajua kwamba okay, zile bangili bwana ni za ABIGAL Chams. Umeona bwana, eh? Kwa hiyo situation ikawa imeisha hivyo, maana baada tu ya video zilivyovuja, Kari akaposti akaandika kwamba HARMONIZE na ABIGAL Chams wakiwa wavuvi live, mapenzi mubashara. Naomba kwanza nilale kidogo, alafu baadaye nitakuja kuwaambieni kinachoendelea mpaka mnaona leo wametoka dina kabisa, walianza muda kumbe hawa. Umeona bwana. Kwa hiyo moja kwa moja breaking news ni kwamba ikaja ikafahamika kwamba kumbe ule mkono ni wa ABIGAL Chams. Umeona bwana. Kwa hiyo mambo yalikuwa hivyo baada ya watu kumuhisi kwamba labda ni Poshi, wengine kuhisi kwamba ni Kajala. Sasa ikaja kagundulika kwamba sio hao wote wawili, sio wenyewe bali ni ABIGAL Chams. Sasa baada ya kufahamika kwamba ni ABIGAL Chams bwana, ni kwamba kuna pages zimekuja kuripoti pia kuhusiana na hiyo issue. Kuna mtu amesema angalia hiyo bangili ya, ni kwamba ni bangili ya ABIGAL. Sasa hapa wadau wamekuja wameandika kwamba bwana do, bwana huyo sio Abi kweli. Abi atoe wapi mkono mnene hivyo? Kuna watu walikuwa wanaendelea kubisha kwa sababu bwana Abi hana mikono mikubwa kiasi hicho, mikono ya ABIGAL ni miembamba midogodogo, kwa sababu huyu atakuwa ni Diva the Boss. Kwa sababu bwana, lakini Abi si alisema kwamba yeye ni bikra, imekuwaje ameanza kuruka na HARMONIZE? Kuna mtu mwingine anasema bwana huyo ni Kajala jamani. Kajala ndo ana tattoo ya msalaba kwenye kiganja cha mkono wake wa kushoto, huyo ni Kajala. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa sababu bwana bangili zinafanana jamani. Kwa hiyo huwezi ukasema moja kwa moja ni ABIGAL. Kwa sababu bwana huyo sio HARMONIZE kabisa, huyo ni HARMONIZE feki wa mchongo bwana. Kwa sababu bwana huo mkono ni wa mtu mwenye nyama nyama bwana, sio yule binti ambaye anasemaga yeye ni bikra. Umeona bwana. Kwa hiyo kuna watu pamoja na kwamba kila kitu kimewekwa bayana, lakini kuna wadau wamekuwa wakiendelea kubisha kwamba huyu sio ABIGAL bali ni Kajala au Poshi. Umeona bwana. Lakini habari ambazo zimesambaa kwa sasa hivi mtandaoni bwana, huyu bwana ni ABIGAL Chams. Umeona, japokuwa kuna baadhi ya watu wameendelea kubisha, lakini kwa habari ambazo tumepewa ambazo inasemekana kwamba ni confirmed ni kwamba huyu ni ABIGAL Chams, na inavyosemekana ni kwamba ukaribu wao umeanza tokea zamani. Sasa hatujajua kwamba je, huu ukaribu wao ni wa mapenzi au ni wa kazi. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.